Ya, taarifa rasmi na taarifa sahihi ni kwamba tumefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kusitisha mkataba na kocha wetu mkuu, Kocha ZORAN Maki. Lakini vile vile tumefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kusitisha mkataba na kocha wetu wa viungo, fitness coach Sbai Karim. Lakini vile vile tumefikia makubaliano hii leo leo ya kusitisha mkataba na kocha wetu wa magolikipa Mohamed Rashid. Ni makubaliano ya pande zote mbili kwa maana ya Simba na kocha, Simba na makocha. Kwa hiyo upande mmoja hauwezi kuelezea ni kwa nini mmefikia makubaliano hayo, lakini wana Simba na waandishi wa habari na umma kwa ujumla wafahamu tu ya kwamba kuanzia sasa Sbai Karim, Mohamed Rashid pamoja na ZORAN Maki rasmi kuanzia hii leo Jumanne ya tarehe 6 sio makocha wa klabu ya Simba. Hii maana yake ni kwamba kuelekea mchezo wetu wa kesho ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, benchi la ufundi litaongozwa na kusimamiwa na kocha wetu msaidizi Selemani Matola. Wakati huo tukifanya jitihada za haraka kuhakikisha kwamba tunapata kocha mkuu mpya, tunapata kocha magolikipa, tunapata mtaalamu wa viungo kwa haraka, ili kabla ya kuelekea Malawi ama tukielekea Malawi tuwe na watu hao kwa ajili ya mechi yetu dhidi ya Nyasa Big Bullets. Kwa hiyo taarifa rasmi ni hiyo ya kwamba tumemalizana, tumesitisha mkataba na makocha hao kwa maslahi ama kwa mazungumzo ya pande zote mbili.
Makubaliano na malengo ya Simba kwa benchi hili la ufundi ilikuwa ndani ya mwaka mmoja, ndio maana kocha mkuu alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja. Mechi za kimashindano amecheza mechi tatu tu, mechi ya ngao akipoteza, lakini mbili za ligi akishinda bila kuruhusu goli. Mmetazama nini zaidi kama kigezo kikubwa cha kuona mnafikia makubaliano ya kuachana nao?
Ya, ndio maana tumesema ni kwa mazungumzo, ni kwa makubaliano ya pande zote mbili. Kwamba yeye kuna vitu amezungumza na sisi tuna vitu tumezungumza kutoka kwake, tukakubaliana kusitisha mkataba. Kwa hiyo haiwezekani upande mmoja ukaanza kuelezea kwa nini wamefikia makubaliano hayo. Muhimu tu kuelewa ni kwamba mkataba umesitishwa rasmi kuanzia hii leo. Amecheza mechi tatu, amecheza mechi mbili, ameshinda mechi zote, anaongoza ligi, lakini kwa maslahi ya pande zote mbili mkataba umesitishwa leo.
Na mwanzo mlijinasibu kwamba sajili zilizofanyika zilikuwa chini ya kocha huyo ZORAN Maki. Hamuoni mnaenda kutoa wakati mgumu kwa wanaokuja kuchukua sasa kijiti chake, ikiwa mmefanya mabadiliko makubwa kwenye benchi la ufundi?
Wachezaji ambao tuko nao, kocha yoyote akija anaweza akafanya nao kazi na akapata matunda. Tuna quality players kutoka Afrika. Tuna wachezaji wanaofundishika, tuna wachezaji very matured. Tuna wachezaji ambao mwalimu akija kuelekeza jambo wanaelekezeka, wanafundishika. Na sisi tunaamini principles za mpira ni zile zile. Kwa hiyo sisi tuna imani mwalimu ambaye tutamchukua akiwakuta hawa, hakuna mwalimu ambaye atashindwa kumfundisha Okra, hakuna mwalimu ambaye atashindwa kumfundisha Sako, hakuna mwalimu ambaye atashindwa kumwelekeza Ouattara. Maana yake ni kwamba hawa mwalimu mpya akija atawakuta watu bora ndani ya Simba, ataunganisha nguvu, atafanya nao kazi.
Ahmed Ally, tuwathibitishie wana Simba kwamba pengine kitu ambacho kimepelekea mpaka kufurusha benchi zima la ufundi ni kutokubaliana na uwezo wao katika kuifundisha timu, kwa sababu kama ingekuwa ni makubaliano pengine ingekuwa kwa kocha mkuu peke yake, lakini kocha magolikipa, kocha wa viungo, manake hamjakubaliana na majukumu yao, hamjapendezwa na kazi zao ambazo wamezifanya toka mmewaajiri.
Narejea pale pale kwenye makubaliano ya pande mbili. Sasa huwezi kuanza kueleza hatujaridhishwa sijui na kile, hatujafanyaje, inakuwa sasa unakiuka ile misingi ya makubaliano ya pande zote mbili. Lakini tumeridhishwa na wamefanya kazi iliyotukuka, na ndio maana mpaka hii leo tunavunja nao, tunasitisha nao mkataba. Wameiongoza Simba kushinda mechi mbili za ligi kuu ya NBC na tuko kileleni.
Ahmed, wanasimba wanatamani kujua ni nani alianza kumapproach mwenzake, kwa sababu kuna taarifa za chini zinasema mwalimu kuna vitu alidemand halafu hakuvipata. Ni nani aliyemapproach mwenzake kuanza kufikia taratibu za kusitisha mkataba?
Sijui ni nani, lakini wote kwa pamoja tukakutana kwenye mazungumzo, bwana, hapa ndo mwisho, hapa ndo mwisho, asante na kwa heri.
Na hizi taarifa ambazo zinasema kuna vitu alidemand kama kutokwenda Sudan, kwa maana mechi zile za kirafiki zilikuwa zinaumiza wachezaji na ziko karibu karibu, na kuna vitu alivitaka, kuna wachezaji aliohitaji, nyinyi kama uongozi hamkumtekelezea. Hizi taarifa zikoje?
Ni taarifa za mtandaoni, taarifa za mtaani, ni porojo, hazina uhalisia wote.
Naam, mnaelekea kwenye michuano ya kimataifa. Mchakato huu mnaona unaweza ukachukua muda kiasi gani, na pengine kwa muda uliopo hivi sasa mnaweza mkapata kile ama benchi la ufundi ambalo mnalihitaji kama Simba? Na je, mwalimu Matola ana leseni ya kumtosha kusimama kwenye mechi za kimataifa?
Muda ni mfupi, lakini tutajitahidi kufanya kazi kwa nguvu inayowezekana, kwa spidi inayowezekana, ili tuone tunapata kocha kwa haraka kuelekea kwenye michuano ya Afrika. Tunaamini hadi kufika tarehe 10 siku ya mchezo wetu kutakuwa kuna mabadiliko kwenye eneo hilo la benchi la ufundi. Kwa hiyo wanasimba wale wasiwe na wasiwasi kwenye eneo hilo. Tuna timu ambayo iko kazini kwa ajili ya kutafuta warithi wa maeneo yote ambayo yameachwa wazi.
Naam, lakini kwako, kwa upande wako, taarifa imekuwa ni yenye mshtuko ama ulilitambua ili mapema?
Kwenye football taarifa ya kufukuzana ni kawaida sana. Kwa hiyo tunategemea hii leo kocha, kisha mchezaji, kisha kutwa afisa habari. Ni vitu vya kawaida kwenye mpira wa miguu. Tunatafuta matokeo ya leo tu leo, leo tu kesho. Kwa hiyo lazima mambo yaende mchaka mchaka. Kwa hiyo haijanishtua. Nimejiandaa na hayo maisha.
Maliza na wana Simba wanatamani kusikia kutoka kwako, pengine kwa hivi sasa waondoe hofu.
Mchezo wetu wa kesho dhidi ya KMC, tukutane pale Benjamin Mkapa. Na imekuwa kama bahati wakati tunaachana na Pablo msimu uliopita, mechi yake ya kwanza ambayo tulimkabidhi benchi ilikuwa ni Selemani Matola, akaenda kuwafunga KMC. Safari hii vivyo hivyo mechi ya